Ni katika kuendelea kupunguza deni la taifa, serikali imesema kuwa hadi mwezi Machi 2024 imelipa jumla ya shilingi bilioni 949.31 sawa na asilimia 92 ya madeni ya wazabuni wa bidhaa na huduma pamoja na wakandarasi yaliyohakikiwa kati ya madai yaliyowasilishwa yenye thamani ya shilingi trilioni 1.03. Hayo yamesemwa bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Masasi Mheshimiwa Geoffrey Adelphonse Mwambe aliyetaka kufahamu hadi sasa serikali inadaiwa kiasi gani na wazabuni, wafanyabiashara, wakandarasi na walipa kodi kutokana na huduma za kazi na kodi zisizozidi. Dr. Nchemba alisema kuwa kati ya kiasi cha shilingi trilioni 1.03 cha madeni yaliyohakikiwa hadi mwezi Machi 2024, shilingi trilioni 1.02 ni madeni ya wazabuni na bidhaa na huduma na shilingi bilioni 8.75 ni madeni ya wakandarasi. Alisema kuwa hadi kufikia mwezi Machi 2024 serikali ilikuwa inadai jumla ya shilingi bilioni 80.06 ya madeni yaliyohakikiwa na yanatokana na kodi kwa maana ya VAT refund claims, na imefanya marejesho jumla ya shilingi bilioni 675.1 sawa na asilimia 96 ya lengo la kipindi hicho. Katika hatua nyingine, akijibu swali la mbunge wa Tabora mjini Mheshimiwa Emmanuel Adson Mwakasaka aliyetaka kufahamu mpango wa serikali kwa kuwalipa wastaafu kwa wakati mfano, Mheshimiwa Dr. Nchemba alisema kuwa serikali imeshasimika mfumo wa malipo ya pension TPPS kwa wastaafu wanaolipwa mfano na hazina pamoja na kuscan madaraja yao yote ya wastaafu na kuyahifadhi katika mfumo wa malipo ya pension. Dr. Nchemba alisema kuwa hatua hiyo imesaidia mstaafu kupata taarifa na majibu yake kwa haraka zaidi wakati wanapotembelea ofisi za hazina ndogo zilizopo mikoa yote nchini. Alisema serikali inaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mafao ya hitimisho ili mstaafu ajue mfuko sahihi anaopaswa kulipiwa na aina ya mafao atakayostahili kulipwa, alisema Dr. Mwigulu Nchemba wakati akisema serikali imelipa wazabuni kiasi cha shilingi bilioni 949 hadi kufikia mwezi Machi 2024.